Mimi ni Sheikh Haruna Abdallah Kichabuta, ni shekhe wa mkoa wa Kagera. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tukafika mpaka sasa hivi tuko katika hali ya amani, utulivu, na hasa katika wilaya zetu za mkoa wa Kagera. Kuanzia 29 lile ombwe la 29 lile mwezi wa 10, sisi hatukuguswa na jambo hili. Kwa hiyo kwanza nao nichukue nafasi hiyo kuwashukuru vijana wa mkoa huu ambao walielewa kwamba jambo hilo lililofanyika siku ile halikuwa halali na halikuwa zuri, hawakuliunga mkono. Kwa hiyo watu waliendelea na shughuli zao, lakini vile vile mpaka hata hili la tarehe 9 Disemba nalo lilileta msukosuko kidogo, maana tulikuwa tukikumbuka yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10, lakini tunashukuru kuona kwamba hali iliendelea kuwa hiyo, hali imeendelea kuwa hiyo, tumeendelea kuwa katika amani, vijana wetu wameendelea na shughuli zao, hatukuwa na matatizo. Lakini si kuwashukuru hao tu, vile vile tunawashukuru hata vyombo vya ulinzi na usalama vimeimarisha, hata siku ile viliimarisha ulinzi, usalama, tukajiona kwamba tuko salama. Sasa na hii ya tarehe 9 vile vile mpaka sasa hivi tunaona mambo yanaendelea vizuri. Nadhani watu wameelewa. Kuna watu walikuwa hawajaelewa tunapozungumzia amani. Sisi kama viongozi wa dini tumezungumzia amani muda mrefu sana, kuambia amani ndiyo msingi wa kila kitu. Hata ninyi waandishi wa habari sawa, mkiingia kwenye vurumai mnaweza mkanani, lakini hamwezi mkajisikia kama mnavyochukua habari zenu wakati wa amani. Kwa hiyo mimi pamoja na kuwashukuru watu wote na kiongozi wetu kama mwenyekiti wa vyombo vya amani na usalama katika mkoa huu, mkuu wetu wa mkoa Hajati Fatima pamoja na viongozi wenzake, mimi niendelee kuwashukuru. Tumejifunza, na ambao walikuwa hawajajua machungu ya kuporomoka kwa amani wameonja, wameona. Kwa hiyo nadhani tusonge mbele kama anavyosema rais, tunasonga utu, tunasonga nini? Tusonge mbele, twende kwenye maendeleo. Hakuna kupata vitu kwa mteremko bwana. Sisi Tanzania miaka 64 tunajua tunavyopokezana uongozi. Basi mtu anayetaka kuongoza sasa subiri kipindi kimalizike na yeye aje aongoe. Ni hivyo hivyo tunavyokwenda, tunakwenda kwa kura bwana. Mimi hili jeshi bwana mimi nalifahamu. Wao wenyewe ukisikia wanakwambia unawaona hivi tunapita nao, tunashinda nao, mnacheza cheza wakati wa amani, mnakula chips, unaweza ukakutana naye, lakini usiwakute kwamba sasa wanataka kusimamia ulinzi, kulinda raia na mali yake. Lakini jana katika siku zote hizi tumewaona bwana, naona walivyoandaliwa vizuri, na tunashukuru hata serikali imewapa magari, imewapa vyombo, imewapa kila kitu. Wakipita bwana, hata ungekuwa unafikira na unasema ngoja nirudi nyuma, hii siku ya leo siwezi kuchezea hapa bwana. Na nadhani vijana ambao walikuwa hawajajua polisi wamewafahamu. Wamefahamu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama, wanavyosema vyombo vya ulinzi na ni vinafananaje. Nadhani mmeona wanavyofanana.